Fumba macho. Njoo, mpaka nikwambie basi. Taratibu. Njoo. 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 Mpaka nikwambie basi taratibu. Njoo. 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 Taratibu mpaka nikwambie basi. Njoo. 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 Njoo tena. Njoo mpaka nikwambie basi. Njoo. Jenifer, mbona umeniumiza? Lili umenipiga, Lili umenipiga. Utaona kesho unaweza kunikoa mimi. Utaona kesho.
Manake leo uendi shule wewe. Lili. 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 Amka uende shule. Lili. Lili. Ndio dokta.
Karibu mama.
Asante.
Kwa kweli tumempokea mwanao na hali aliyokuja nayo, tumejitahidi kila tuliloweza, lakini ikashindikana. Mwanao sio riziki, amefariki.
Amefariki. Dokta. Oh.
Kwa hiyo pasta, kama nilivyokuambia, hapa ndio nyumbani. Na vijana nilikuwa nimeshawaandaa kabisa, na wapo wanakusubiri. Wanajua kabisa ujio wako. Watakuja, ila yule wa kike sasa atakayekuja hapa. Ha! Huyo ndio tatizo. Huyo ndio tatizo humu ndani ya nyumba. Kwa hiyo subiri, wanajua kabisa wako tayari watakuja hapa.
Anko Jenifer sijamuona.
Hujamuona?
Ndio.
Wewe umemwangalia chumbani kwake?
Chumbani nimemwangalia.
Jikoni?
Pote nimemwangalia hadi kwa majani nimemwangalia anko. Sijamuona.
Kaenda wapi nyinyi? Nimwambia mkae msubiri pasta anakuja.
Anko nilikaa naye mimi nimeenda kujisaidia na narudi chumbani sija.
Utaendaje kujisaidia wakati nimekwambia pasta anakuja?
Okay, natosha. Hamna haja ya kugombana. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nipo muda wote. Ukitaka kuniona asubuhi, mchana, jioni nitakuwepo tu. Hivyo nitakuja na tutaonana wote na tutafanya maombi, hamna shida. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tutakuja muda mwingine na tutakuwa nao, tutafanya maombi. Lakini ngoja tufanye maombi kwanza sasa kidogo kwa muda. Njoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya nafsi hizi na roho hizi, mfalme amani, zilizokutumainia wewe na kukutegemea wewe kwa mkombozi wa nyumba hii Jehova. Asante kwa ajili ya mioyo yao ya utayari. Worianda raba sakariando ribo kabashanda riando robo kabaseka. Asante Jehova, maana unaenda kuikomboa nyumba hii, unaenda kuiweka mikononi mwako. Yekendebosika rabakanda rabayende musaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru Mungu ya kuenda kufanya jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen.
Basi Jeni wewe. Wewe umefikaje fikaje? Okay. Ulikuwa wapi? Ha? Sichekeshi mimi, nauliza wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa sehemu ninapopajua mimi.
Sehemu gani hiyo?
Mpaka upajue.
Lazima nipajue. Nakuuliza ulikuwa wapi?
Nilikuwa sehemu ninapopajua mimi.
Unajua wewe mtoto usinichanganye mimi. Usinikoseshe raha.
Mchungaji kaja hapa kuombea hii nyumba na kuombea matatizo ulionayo wewe mwenyewe. Umepotea potea tu kijinga kijinga, ulikuwa wapi?
Naijua sana huo ujua wa huyo pasta wenu, mmesikia? Sitaki kuombewa.
Kama hutaki kuombewa wewe unataka nini?
Sitaki kitu lakini sitaki kuombewa.
Lakini wewe mtoto, mbona unataka unifanyie mimi maisha yangu ya shida? Sikiliza nakwambia hivi. Ni hivi. Moja, sheria za humu, moja, utaombewa akija hapa mchungaji. Mbili, utafata taratibu zote za humu ndani.
Tatu,
Haya. Tatu, kama huwezi kuishi ndani, nenda kwa babu yako kijijini. Sijikuwaita hapa mimi.
nipeleke.
Nikupeleke kitu gani nilikuleta mimi hapa? Hapa ni nyumbani kwangu, sio kwa babu yenu hapa, wala sio kwa marehemu mama yenu wala baba yenu. Hapa ni kwangu, msinisumbue na mimi sijazaa. Kama vipi katafute mjomba wenu kule. Unataka utaombewa, utaki utaombewa.
Nishasema sitaki kuombewa.
Sasa utajiombea wewe mwenyewe.
Ndiyo, naijua mimi.
Kwa sala ipi utakayojiombea? Kione kisura chake ilivyo kidogo kapilitoni.
Hata ikiwa kubwa kama panado.
Yaani mimi I wish hata marehemu mama yenu, mama yako na baba yako waamke huku makaburini, waone ile timbuli timbuli unaoletea humu ndani. Wewe mbona kakako katulia? Tena yeye mstaarabu nadhifu yuko. Na yeye ni mkubwa na yeye ni mtoto wa kiume. Wewe una tatizo gani? Unaona mdudu gani kichwani mwako? Hizi akili zako unaona ziko sawa hizi? Unajua wewe usinisumbue mimi. Wewe usinisumbue mimi. Wewe hutaki maombi, unataka nini sasa humu ndani? Yaani mimi naona kabisa milango ya Segerea inavyofunguliwa mimi niingie kwa sababu yako wewe.
Hello Pastor. Mimi ndiyo Jenifer uliyekuja kwetu kuomba. Kwa bahati mbaya hukunikuta.
Umefika fikaje hapa?
Ngoja nikwambie. Mimi nina akili kuliko uwezo wenu nyinyi binadamu. Kilichonileta hapa ni kuja kukwambia sitaki kuombewa. Kama unataka kuomba, jiombee wewe na matatizo yako na familia yako. Na ukiendelea kunifuatilia, unachokitaka utakipata.
Wewe Jenifer, wewe. Jenifer. Wewe Jenifer. Njoo kuja. Sasa nataka uniambie. Sogea. 1 mpaka 10. Kilichokutoa hapa ukafungasha hizo mbaliga zako kwenda kwa mchungaji, kwenda kusema miji maneno uliokuwa unaijua wewe ni nini na nani alikuelekeza kwa nyumbani kwa mchungaji? Upumbavu, nani akakuelekeza kwa mchungaji? Kilichokutoa hapa ni nini?
Sikiliza nikwambie, kilichonitoa hapa ni miguu yangu mpaka nikafika kwa mchungaji. Na nimeenda kwa mchungaji kumwambia sitaki kuombewa.
Hebu rudia tena.
Sio matangazo ya vifo, nafikiri umenisikia.
Haya. Na nani aliyekuelekeza pale kwa mchungaji?
Mimi nina akili kuliko uwezo wa binadamu.
Kwa hiyo kama wewe una akili kuliko uwezo wa binadamu, wewe ni nani sasa? Wewe ni mnyama, mbwa, kenge? Wewe ni nani sasa?
Utaijaza kama ni kondoo, kama ni mbwa, kama ng'ombe, hiyo ni juu yako, umenielewa?
Hivi Jenifer, umemaliza ya shuleni, umeanza ya shuleni, umekuja nyumbani, sasa hivi unahamia katika watumishi wa Mungu.
Yule anataka kukuombea wewe, kukusaidia wewe, sio mimi.